Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha tiba asilia cha Tabibu Ntamba na Mungu. Kwa majina naitwa Hidaya Saidi Maskini, ni tabibu msaidizi wa kituo cha tiba cha Dr. Ntamba na Mungu. Karibuni sana, na leo katika kipindi chetu tumewaletea mada ya ugonjwa au tatizo la chango la uzazi kwa kina mama. Nafikiri karibuni tutapata mengi. Kuweni nami ili nipate kuwaeleza nini kinajiri katika swala la chango la uzazi. Kina mama wengi wanakuwa hawatambui chango la uzazi ni nini. Anajikuta tu labda anaumwa tumbo, ajui tumbo hili la aina gani au vipi. Chango la uzazi tunazungumzia ni mwanamke ambaye anapata shida sana katika wakati wake wa mwezi. Nafikiri nikizungumza hivyo kila mtu anatambua. Mzunguko wake wa mwezi unakuwa hauko vizuri, aidha anakuwa anaenda muda mrefu au anakuwa anamwaga damu kupitiliza, na tumbo linakuwa linamuuma sana likiambatana na maumivu ya kiuno. Saa ingine mwingine anapata maumivu kabisa hadi ya mifupa katika mwili, kuwapatia mgongo mpaka labda kwenye mapaja yote yanakuwa anapasua. Mwingine hadi anapata na homa kali. Kwa hiyo hilo ndo tunaita chango la uzazi. Kuna lingine linapelekea mpaka mtu akitaka kukaa anasikia anachomwa. Yaani anashindwa, saa ingine anakata hivi upande, yaani anachomwa sana, anapata maumivu makali akikaa sawa sawa. Kwa hiyo ile tunaita chango la uzazi. Vile vile linapelekea mwingine anachelewa kupata ujauzito, utakuta anatumia dawa nyingi, anahangaika, anaambiwa hana tatizo lolote, lakini katika kupata ujauzito inakuwa ni shida, inakuwa ni mtihani kwake. Kwa hiyo kuna tiba inayopelekea lile swala likaisha, na kama tatizo linapelekea hupati uzazi kwa haraka, basi ukitumia dawa na wewe utapata uzazi kama vile wengine ambavyo wanazaa kama kawaida. Kitu cha kwanza cha kuzingatia katika mwanamke ni kuangalia, je, mwenendo wako wa siku unaendaje? Siku za kawaida mwanamke hutumika ni siku 3 mpaka 4, lakini ukiona unavuka siku hizo unafika siku 5, siku 6, siku 7, siku 8, jua hapo tayari kwako wewe ni tatizo. Tafuta tiba ili upone hilo tatizo lako. Na maumivu sana yanakuwa yanakuja, yani kabla mwingine ya kuanza, saa nyingine wiki nzima anaanza kuumwa tumbo, tumbo linamkata sana, tumbo linamuuma sana, hata atameza Panadol, atameza nini, lakini yale maumivu yake yanakuwa ni makali sana. Kwa hiyo ukijiona hivyo jua tu tayari wewe una chango la uzazi. Hilo ni dalili. Mwingine anafikia hatua mpaka anasikia kichefuchefu, anatapika kabisa, au mwingine anasikia kichefuchefu hatabiki. Lakini anaweza akaona kama dalili kama mimi au mimi nina mimba. Hapana, baadaye baadaye anakuja anakuta anapata siku zake. Kwa hiyo lile ni chango. Kwa hiyo ukishajiona na dalili hizo, basi tafuta tiba ili uondokane na tatizo hilo. Chango la kina mama linaanza kumpata mwanamke ambaye ameanza kupevuka. Ina maana tayari ameshafikia hatua amevunja ungo, tunasema kwa Kiswahili kingine, au tunaweza kusema amekuwa mwari. Pale matatizo yale yanajitokeza, yanakuwepo. Mwingine hana, yupo tu kawaida, haumwi tumbo, yani yeye yupo tu vizuri. Lakini kuna mtu mwingine vile vitu vinamtokezea, anakuwa na bleed sana, ana maumivu makali. Lakini tiba zipo. Tiba zipo, natumia dawa. Ina maana sisi tukishampata mgonjwa tutamueleza ni jinsi gani mwenendo wake ulivyo, na tukishajua mwenendo wake uko hivi, kwa hiyo tunajua kuna dawa gani anazozitumia, atatumia. Kuna dawa anaweza akatumia mfululizo, kuna mtu mwingine tunampa dawa pale ambapo ana maumivu au wakati ule ambapo anaingia kwenye siku zake anatumia dawa. Na ana imani anapotumia dawa vizuri kwa maelezo mazuri ambayo tumempa, lile tatizo linapotea. Chango la uzazi linasababisha wengine kupelekea wasizae. Hilo linasababisha kwa sababu maumivu yake yanakuwa ni makali sana, alafu tumbo linakuwa lina joto, mwingine tumbo linakuwa linajaa maji. Kwa hiyo vile vitu vile vinasababisha mtu mwingine asije akazaa.
Lakini ukijiwahi, ukiona na tatizo kama hilo, dalili kama hizo, basi wahi upate matibabu. Ukishapata matibabu, lile tatizo halipo, linaisha. Bahati nzuri linapona. Dawa zipo na linapona. Cha kuwashauri kina mama wenzangu, kwanza tuwe tunafuatilia masuala zaidi ya siku zetu. Kwanza sisi wenyewe pia tuwe na kawaida ya kuwafuatilia mabinti zetu, kwa sababu mabinti wanakuwa wajua, wanajua tu mimi ikifika nakuwa napata tu zile siku, lakini saa ingine hajui hata naingia tarehe ngapi namaliza tarehe ngapi, anakuwa hajui. Kwa hiyo tuwe na mfumo wa kuwafundisha mabinti zetu wajue kuwa mwenendo wa siku, kuna siku zinapungua labda siku 28, kuna siku zinapungua 27, kuna mwingine anafika siku 30, mwezi unabadilika. Na je, katika siku zake zile anakuwa yupo vipi? Anamwaga sana au yupo kawaida au ana maumivu ya tumbo au anakuwa vipi? Tupate kuvichunguza ili tusikuze jambo mtu labda anafikia mpaka labda anafikia kuolewa na anakuja kujua kama mimi nina tatizo hili. Ni tatizo ambalo tunaweza tukaligundua wakati yupo binti na likatibiwa, yale baadaye anapokuja kukua tatizo linakuwa halipo. Kwa hiyo niwashauri sana kina mama, tufuatilie sana mienendo tarehe, tuone tunatumika vipi, tuone kweli hii tunayotumika ni sawa au hapa si sawa. Basi tuifanyie kazi ni hivyo. Nafikiri tukifanyia kazi kwanza tutaleta mapungufu zaidi ya maradhi haya ya chango la uzazi. Kama ninavyosema, kama unamwahi binti bado mdogo, ndo tatizo linamwanza. Tiba yake mimi naweza kusema inaweza kuchukua hata mwezi mmoja tu ile tatizo likaisha. Lakini kama linakuwa tunaweza kusema sugu, mtu kashakaa, kashangaika, kashatafuta dawa, lakini tatizo lake hilo, na mpaka inafikia ile hatua nikwambie ile mpaka mtu kukaa na kuwa hawezi kula, hawezi, ile tunaita tatizo sugu. Unaweza kuchukua matibabu yake miezi 3 au 4. Mimi nawaambia wasikate tamaa kina mama kwa kusema kuwa mimi sizai kabisa. Kama tatizo ni chango linatibika na watapata watoto. Kama Mwenyezi Mungu amepanga, ndio tunaita labda kuna kitu wanaita ugumba. Kama umepangiwa mgumba haupo uzazi, basi hilo ni swala la Mwenyezi Mungu. Lakini kama uzazi upo, unatibiwa, vipo visababishi vinavyozuia vinatoka, unapata ujauzito. Kupitia kipindi hiki cha Tabibu Ntamba na Mungu, na washauri hadi wanaume wenye wake zao na matatizo kama haya. Hebu wajaribu kukaa na wake zao na wajue nini, kwa sababu wapo wanaume wengine hajui hata mke wake labda anaingia lini kwenye siku zake, hajui. Kwa hiyo niwape pia na wanaume wanaweza wakawa walimu kwa wake zao na wakaja wakapata sababu ya kujua, mke wangu kwa nini anachelewa kubeba mimba. Kumbe bwana mke wangu tarehe zake haziendi sawa. Mke wangu labda kwa mwezi anableed mara 2 au mara 3 anaingia. Kumbe hili tatizo, hebu kwanza saidiane naye, ni mshauri, tumtibie hili tatizo ili na sisi tukae kwenye ndoa yetu kwa nini? Kwa furaha. Kwa hiyo wanaume pia wanatakiwa kuwa nguzo imara ya kuangalia swala hili, kwa sababu kweli tupo wanawake wengine hatuelewi, tunaona tu ili mradi kile kitu kinakuja kinaisha basi, lakini hatujui mfumo mzima, hatujui kama kuna utaratibu, kuna siku zile ambazo za kusema hizi ni hatari kwangu mimi naweza kupata mimba, hizi ngoja nifanye hivi, mimi naweza hivi, vile vitu vingine hatupo. Sasa kama mwanaume yupo anauelewa, amsaidie mke wake ili apate kujitambua, ajue kuwa mimi hapa nikimsaidia huyu basi kuliko ile kusema huyu bwana azai, nitaenda kupata mwanamke mwingine atazaa. Kwa hiyo pale tunamnyima haki yake yule pale na tunamsononesha, na saa nyingine anazidi kupata msongo wa mawazo, homoni zinabadilika na vile vile ni tatizo. Nikushukuru wewe mtazamaji ambao umeacha muda wako kunisikiliza kwa muda huu mchache kwa mengi ambayo nilokupatia, ila niendelee kukusisitiza chango ni ugonjwa lakini unatibika. Kwa mawasiliano zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo, YouTube, Instagram, Facebook, vyote tunapatikana. Karibu na ujiandae kwa kipindi kingine kinachofuata. Asante.